Mtumia. Haiwezekani Shamaloni kila siku tuko kwenye mechi ngumu ambayo tunahitaji sisi kuwa vizuri, anakwenda kutoa kwenye mchezo naisha. Kwa nini inakuwa kila unapoingia tukiwa kwenye mechi kubwa wewe lazima tuchomeshe?
Kwani mzee Masatu, wewe uamini kama ile Yanga imempiga mtu dakika 90? Goli la Stephane Aziz Ki mbali mua.
Sila Alje sio wajinga kwenye mashindano haya. Wanaweza wakaja wakaamua kubaki golini kwao. Ndani ya bara la Afrika, Simba imekuwa timu ya tatu kwa kufanya robo finali mfululizo. Timu ya kwanza ni muonye tu Idenga alichokifanya. Kafuga nyoka ndani ya chumba chake anampa unga, lakini kuna siku atamng'ata. Kia mechi ya mwisho anafanya bure kwa sababu wewe Yanga fungua mlango wazi sasa.
Yanga.
Waambie hata waanze kuingia kuanzia leo mpirani. Mechi si Jumamosi. Waanze kuingia leo, hawajai uwanjani Yanga.
Karibu sana kwenye show zangu nikiwa na mzee Masatu. Leo akiwa amejiinamia mwenyewe baada ya zile hesabu kali sana. Alizowapigia wananchi kwamba kalkuleta zimekwisha, afu zimeisha muda mbovu kwa sababu wanafunzi wanatakiwa kwenda shule, wazazi wanaagiza kalkuleta Morogoro. Mzee Masatu, shikamoo.
Naam. Marhaba, vipi hali?
Salama kwema?
Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima kabisa.
Afya njema, ndio kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida.
Ndio. Hesabu zishaanza kukaa vizuri sasa.
Hesabu sisi Simba hesabu zetu ziko vizuri, hatuna shida.
Robo wale
Kwa wenzetu hesabu ndio zimekuwa kali zaidi.
kali zaidi.
Ikiwezekana bado kali zaidi. Kwa sababu mtu ana pointi 7 anaweza kukutana mtu ana pointi 8. Anaweza mtu akangana golini asitoke.
Ngoja kwanza kabla tujaenda kwenye kung'ang'ana golini, tuanze kwanza mchezo wenu dhidi ya Bravo. Ulikuwa unasema unachokihitaji hata suluhu.
Kwanza ni ushukuru uongozi wa klabu ya Simba, ni shukuru benchi la ufundi, ni ushukuru wachezaji wa klabu ya Simba kwa namna walivyojitoa, ni namna gani ambao wanazidi kutushawishi kwamba tuwaamini kwamba wanaweza.
Ndio. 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 Malengo yanawezekana.
Malengo yanawezekana kwa sababu wameweka kitu ambacho ni kikubwa sana, kwamba wamepoteza mechi moja ugenini, wamekwenda kushinda moja ugenini, wamekwenda kutoa suluhu moja ugenini, alafu nyumbani wameshinda mechi zote mbili, bado moja, bado mechi moja.
Ndio. Moja ugenini. Mechi zote bado moja.
Hiyo tunakwenda ile kama kwenda kutafuta nafasi ya kwanza.
Ile mnaenda kutafuta nafasi ya kwanza.
Hiyo tunakwenda kutafuta nafasi ya kwanza kwa sababu tayari Simba kashafanyaje?
Shafuzu.
Kashafuzu. Lakini kikubwa zaidi Simba kaweka historia kubwa zaidi ndani ya bara la Afrika.
Kivipi?
Kwamba ndani ya vilabu 800 na kitu ndani ya bara la Afrika, Simba imekuwa timu ya tatu kwa kufanya robo finali mfululizo. Timu ya kwanza Al Ahly, timu ya pili TP Mazembe, timu ya tatu yenye historia imechukuliwa na Simba Sports Club.
Kwa ni timu ya tatu.
Timu ya tatu. Vilabu ndani ya bara la Afrika lote tunavyoliona ndani ya bara la Afrika, timu iliyo bora ambayo inazidi kutengeneza mizizi mikubwa na kutengeneza historia iliyo kubwa. Simba imekwenda kuandika historia nyingine ndani ya Angola, kwamba amekwenda kuweka ya nani robo finali ya sita ndani ya mashindano makubwa ya bara ya CAF.
Wacha. Historia ya kufuzu robo finali mfululizo.
Yaani hebu jaribu tutazame tu hicho kwanza kidogo, unaweza ukaiona kwamba ndio unakuta mtu unashindwa, unakuta mtu kutwa nzima anazungumza kuifananisha Simba na baadhi ya vilabu vingine vidogo vidogo. Sasa hapo unakuja unashindanisha Simba na Yanga, sisi Simba mkubwa kuliko Blaza, ni sawa na sisimizi kumfananisha kwenye umbo la inge. Wapatikane sisimizi zaidi ya milioni ndio wapatikane kwenye umbo la nini?
Lange.
La inge. Kwa Simba yuko sahali nyingine kajitengenezea wigo wake ndani ya bara la Afrika.
Timu ya tatu Afrika.
Afrika. Watu ambao wanabisha waende wakasome, waangalie haya ninayowaambia ni yapi. Lakini ninachotaka kuambia kwamba Simba ametengeneza jana historia kubwa kabisa ugenini.
Tena ugenini. Ndio.
Brother, wewe kuwa timu ya tatu barani Afrika, kuna vilabu vingapi Afrika? Zaidi ya 800 na kitu.
Vingi.
Na vya maana, lakini hawajawahi kufanya namna hiyo.
Vingi.
Lakini Simba kazubutu kafanya 6 mfululizo robo finali. Kwa hiyo ni jambo ambalo wana Simba tulikuwa tujivunie na kuweka support kubwa ndani ya Simba Sports. Hasa ni mimi niseme Chagamba, mechi inayokuja tutakuwa tuujaze uwanja.
Muujaze uwanja.
Tuujaze uwanja kwa sababu leo una jambo moja mimi limeniumiza sana, lile la nani wale Silver Sharks hawa wanacheza na Simba, lakini tiketi zote walinunua.
Ndio. Lipi tena? Ndio. Tiketi zote
Tiketi hawaendi mpirani, lakini tiketi zote fanyaje?
walimaliza.
Walimaliza.
Ndio.
Kwa nini? Wanasupport timu yao. Sasa huo Simba utakuwa mfano mzuri wa kuiga, kwa sababu sisi tunapenda kuiga mambo yale mazuri. Tuige mechi inayokuja, tutakuwa tununue tiketi mapema. Yaani tunakwenda mpirani tarehe 13 tayari uwanja umeshakuwa nini?
Umeshajaa.
Umeshajaa. Kama mtu anaweza kanunua tiketi, hebu jaribu kufikiria na mapenzi ya kiasi gani kwenye timu yake. Kama anaweza kanunua tiketi na mpira, najua kwamba nimezuiwa kuingia, lakini kanunua tiketi.
Yaani siendi uwanjani ila tiketi anayo kwenda kukata.
Siendi uwanjani, lakini tiketi nimenunua kwenda kuangalia. Haya ni mapenzi makubwa sana kwenye timu yao. Haya ndio Simba tulikuwa sisi tuyaige. Sisi kuiga vitu vizuri katika Simba ni jadi yetu. Kwa sababu kujaza uwanja ni kusapoti timu yetu kwa mapenzi makubwa, kwamba tujaribu kuiga mifano iliyo bora, hata ina ushangiliaji wale watu tumekwenda kucheza na wale nani wale Constantino wamejaa uwanjani, watu wanashangilia kwa vibe kubwa.
Ndio.
Hii inajaribu kusaidia sana, inajaribu kusaidia, lakini kikubwa wachezaji wamejitoa, wamejitolea, wamepambana, wamepambana sana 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 sana, yaani wamepambana sio kidogo, sababu kwenda kuingia robo finali kwa timu mpya.
Ndio. Ndio.
Simba imetengeneza mambo mengi sana kwamba timu inajitengeneza, lakini imekwenda ku maintain status yake ya kwenda robo finali. Hilo jambo ni kubwa sana rafiki yangu.
Wakati inatengenezwa timu hiyo.
Inatengenezwa timu tu kwenye kuitengeneza timu, lakini bado status yetu tuliyokuwa nayo tunazidi kuishikilia. Mwalimu Davis Fadlu kuna mambo ambayo yamefanikiwa ambayo baada kama miaka miwili mitatu tunaweza kuwa kwenye level nzuri kabisa.
Kwa hapa bado mnakubaliana kwamba hapa bado timu inajengwa lakini.
Timu inajengwa, timu inajengwa, lazima tukubaliane na mwalimu, na maingizo yaliyoingizwa Simba yanafahamika, ni maingizo mengi. Wachezaji waliobaki ni wachezaji ambao ni wachache sana, lakini asilimia kubwa ni wachezaji walioingizwa ni wageni. Lakini kuna jambo moja nataka niombe uongozi wa klabu ya Simba kwanza.
Ndio, ndio.
Hebu wafanye research isiyokuwa na chuki wala kumuonea mtu. Hebu muangalie kwanza Che Malone.
Ana nini kwani?
Ana nini Che Malone? Che Malone haiwezekani tukiwa kwenye mechi ngumu kila siku anakwenda kuchomesha.
Yaani wewe unahisi kwamba
Hii inaniletea kama ile, inanikumbusha ile ya Inonga.
Inonga.
Ile ya Inonga alikuwa na design ya namna hii, kumbe kukawa watu wanamtumia. Haiwezekani Che Malone kila siku tukiwa kwenye mechi ngumu ambayo tunahitaji sisi kuwa vizuri, anakwenda kutoa kwenye mchezo.
Kwa hiyo unahisi labda kunaweza kuwa kuna namna labda.
Ndio maana ninaupa kazi uongozi wa klabu ya Simba. Kama ulivyochunguza wachezaji wale ikawaondoa wachezaji 6 au wachezaji 7, na hili wakae tena wamfanyie uchunguzi Che Malone. Haiwezekani.
Kwa nini
Chagamba, haiwezekani. Alafu unapofanya kosa mara moja hurudii tena. Hurudii tena hilo kosa mpaka mpira unaisha. Kwa nini inakuwa kila unapoingia tukiwa kwenye mechi kubwa wewe lazima tuchomeshe?
yaani kwamba akishalifanya kwenye huo mchezo ajirudii.
Akishafanya tu kwamba ajirudie tena.
Si ndio anakuwa akajirekebisha pale.
Sasa kwa kujirekebisha, si unakuwa na ile kumbukumbu kwamba mechi ile nimeigharimu timu. Leo utakuwa ni makini sana. Kama kuna mpira kurudisha kwa golikipa, sitakuwa niirudishe bwana, nitoe nje, watu warushe ama nifanye.
Au wakabe wote.
Kwa sababu mpira kaupata, Shabalala alikuwa anauomba. Hata kama angepiga pasi nzuri kwa golikipa ungeenda, lakini golikipa alikuwa anajua mpira huu kwangu hauwezi kurudi kwa sababu pale nyuma pale kuna nani? Kuna Hamza, unanielewa? Pia kaupiga kwa Hamza ukufika, kaupiga uache katikati ya mtu ambaye yuko katikati. Yaani anafanya makusudi kabisa mpira unaopeleka pale, huyo wa kwangu hawezi kuwahi ile, isipokuwa huyu atawahi mpira.
Kwa watu wakaugombanie tu.
Sasa tutakwenda kwenye mechi ambayo tunakwenda za maamuzi za nusu finali. Tunakwenda kwenye robo finali. Hii robo finali unaweza kufanya hivyo ndio kawa ndo goli hilo, ndio watu wanakwenda kuziba mianya, umeshaigharimu timu ndio utoke. Kwani tunafanya makosa ya namna hiyo?
Kazi kaa imeishia hapo.
Kazi kama imeishia hapa. Kama wao Simba wanavyofanya, wakipiga goli moja wameshamaliza mchezo. Na timu zingine zina mfumo wa namna hiyo tutakutana nazo kwamba ikisha kupiga goli ndio imeshafanyaje?
Imemaliza.
Ndio imeshamaliza. Ili uongozi wa Simba walifanyie utafiti sana.
Yaani unachokisema wewe,
Kwa sababu watu wa Simba naamini uongozi uliochagua ni makini na wanajua mpira. Hii lazima walifanyie kazi sana. Sana.
kwa hiyo unachokizungumza hapa ni kwamba hauna uhakika ila kwa namna unavyoona.
Kwa namna ninavyoona kwamba ndio maana nimeukabidhi uongozi wa klabu ya Simba, kama walichunguza wale waliowaondoa, hata uchunguzi ufanyike tena. Kwa sababu haiwezekani wewe kila mechi tukienda mechi ngumu wewe ndio unaleta matatizo hayo. Kila tukiona mechi ngumu sasa kwenda wewe unaleta matatizo hayo. Kwa nini usiwe na kumbukumbu ya kusema leo nitakuwa makini sana? Ila umakini wako unakuja kisha chomesha ndio anakuwa makini.
Nisirudie. Lakini jana amejutia jana.
Makusudi.
Jana baada ya kuiona pasi tu imechukuliwa ikawa goli pale pale nilimuona amelala chini.
Kwa nini hujafungwa hapa Dar es Salaam?
Mshawahi kufungwa?
Hatujawahi kufungwa.
Mmeshafungwa.
Na hao nani
Sfaxen wale wa Tunisia walitangulia goli moja.
Faxin hao. Sio wametufunga sisi. Goli moja.
Pasi kama ile.
Pasi ile ile. Lakini makosa hayo mengi nikiangalia ana zaidi ya mechi 4 za kwenye shirikisho. Hizi hizi kafanya makosa hayo, lakini beki zimekilia, golikipa amekilia. Lakini inakuwaje? Mimi kwa sababu tabia naiona kama ilivyokuwa ya Inonga.
Yaani inawezekana
Yaani kitazama uchezaji wao ufuate sasa hivi kama ulivyokuwa Inonga.
Inawezekana yani akawa ndo Inonga mwingine.
Inawezekana sio kama Inonga nyingi ama penzi ameisha kuchezea klabu yetu ya Simba. Asema situumize kwa sababu sio uchezaji ule. Mimi sioni uchezaji ule kama ni wa kawaida. Mimi sioni kama uchezaji wa kawaida yule. Haiwezekani wewe unakuwa na makosa ya aina moja kila siku ya namna hiyo.
Ya kujirudia yani.
Ya kuji. Halafu kisha alifanya urudii tena.
Kwamba akishalifanya arudi tena.
Arudii tena. Hiyo mpaka mechi inaisha yuko vizuri. Sasa
Mzee Masatu, ni kama una wasiwasi kwamba ile moja moja ni ya Inonga hivi.
mimi naona kwa sababu tumeumia sana mwaka uliopita. Mpaka klabu imeingia gharama kubwa kusafisha, kuleta watu ambao ni cream. Unanielewa? Ni kutibu ile tatizo lisiwepo. Sasa kumbe tatizo bado lingine lipo, na huyo amchunguze.
Achunguzwe na huyu.
Achunguzwe huyo, achunguzwe kwanza tujue inakuwaje.
Mzee Masatu, sasa mnakuja kumalizia hapa, mnataka muongoze kundi, mtawaweza wale?
Nakwambia tena Chagamba, kwa sababu haya huwa nasema kila siku na baadhi ya watu wananielewa. Simba na wana Simba wote leo ukiwaangalia hawazungumzia habari ya robo finali ya Simba.
Hawazungumzie.
Robo finali kwa Simba sio issue tena.
Yaani ni mazoea fulani.
Yaani imeshakuwa yani haya ni maisha ya Simba Sports Club yameshakuwa.
Kama wewe kuamka asubuhi ukajiandaa uende kazini.
Hata kafu wenyewe mpaka wanakwenda kusema huyu last born. Unanielewa?
Ah, kwani walisema nyewe last born?
Wakafu. Wameshasema huyu ni last born. Jana angalia mechi ya jana ilikuwa inachezwa Angola, lakini shirikisho la soka barani Afrika CAF limetoa chati kuiziambia dunia nzima ukuipata kwamba Marekani itakuwa ni safari. Ipo hapo ndio naweza kuonyesha kwamba inaonyesha kwamba dunia nzima iangalie Simba kuanzia saa fulani.
Ah.
Hii hapa Chagamba, hii hapa Simba Bravo, angalia Marekani itakuwa saa ngapi, masaa hayo ya kucheza hayo, waangalie ili watu waweze kukaa.
Wacha we.
Lakini
Kumbe na chati mmetengenezewa.
last born yuko uwanjani, kwa nini usishughulike?
Wacha.
Last born yuko uwanjani, kwa nini usihangaike?
Bwana, kuna chati hapa inaonyesha masaa yatakayocheza mchezo wa Simba dhidi ya Bravo katika kila nchi, kwamba watu
Simba na Bravo kwamba wasilale. Marekani saa 6, sijui Brazil saa 7, sijui ni la ile rafiki yangu.
mna raha.
Hiyo ndio ukubwa wa Simba Sports Club. Ni waase tu kwamba ni waombe Wasafi waende pale maktaba ya taifa pale. Kuna kitabu cha historia ya Simba. Watakikuta, watasoma Simba, wataijua na wanaweza kawa mabalozi wazuri kuielezea Simba vizuri zaidi.
Kwani wamefanya nini?
Lakini Wasafi kila siku wao wakishaamka ni kuisema Simba vibaya. Ni kuipandisha timu yao ambayo wanaipenda, lakini na tatizo moja kwamba wanajaribu kulazimisha kwamba Yanga iwe kubwa zaidi kuliko Simba.
Kwa nini?
Ni jambo ambalo lisiowezekana.
Kwani wenyewe wamelazimishaje Yanga iwe kubwa kama Simba?
Aha. Yaani jaribu kuangalia kwamba mtu mwenye pointi 4 walikuwa nasema anakwenda robo finali kuliko mwenye pointi 9 haendi, na wao ni waandishi wa habari wanalisapoti lile kwamba Simba uwezo wake ni mdogo kuliko uwezo wa Yanga.
Labda hesabu ukiangalia namna mnavyocheza na nyie na wapinzani waliokuwa wanawaona mbele yenu walikuwa hamtoboi.
Sasa ukitaka kuangalia Yanga kafungwa mechi 2, Simba kafungwa mechi ngapi?
Moja.
Sasa kwa nini usimpe nafasi? Hata kwenye kubeti mtu huyu anapewa nafasi. Unanielewa? Hawa wanafanya makusudi kujichetua, lakini timu yao tuwaambie wanaipenda, wanaipigia debe na kuimba, lakini inashinda, hawana furaha pale kuanzia Wasafi mpaka Clown wote wala furaha hawana, kwa sababu timu inashinda inasimama pale pale ilipo, haiwezi kutoka sehemu ilipo.
Lakini sasa tena wananchi wamenituma, wameniambiaje, kamwambie mzee wako sisi mambo ya calculator tumeachana nayo, tumeshambatua mtu Mauritania huko.
Sasa hivi kalkuleta ndio inaendelea.
Inaendeleaje?
Sasa hivi sana ni ngumu zaidi kuliko ya mwanzoni.
Kwa nini?
Inawezekana kama kununua mbili mbili wananunua. Blaza mtu Yanga bado nafasi ya kwenda bado.
Kwa nini? Nafasi ya kwenda bado.
Bado.
Hey.
Ana kazi ya ziada ya kufanya, na labda kwa sababu serikali yetu ni sikifu inaweza ikawapa company, lakini kama wao wenyewe kwenda
Hapa kwa Mkapa hapa.
blaza, wale Msila Alje sio wajinga kwenye mashindano haya. Wanaweza wakaja wakaamua kubaki golini kwao, wanatafuta pointi moja tu.
Wakabaki zao golini.
Wakabaki golini tu wanatafuta goli pointi moja tu. Utawapiga fimbo? Hawasogei.
Yaani kwamba wakaja wakabakia golini.
Hawasogei. Wao hawasogei, utafanyaje?
Hawasogei.
Yaani wabaki tu pale golini kwao, aendi mbele wani.
Hawasogei, wanatafuta pointi moja.
Ah, kweli.
Hawasogei katikati ya uwanja wala hawaendi kokote.
Yanga ya Pacome hiyo.
Ipe.
Ya Aziz Ki. Goli kalipigia mbali lile.
Blaza, mechi ya jana sema kwa sababu ukishinda umeshinda. Jana sijawahi kumuona Ibenge amekuwa mpole na mtiifu kama mchungaji kwa mechi ya jana anacheza na Yanga.
Sasa kashafungwa.
Wale watoto kuna wakati watoto walikuwa wanapiga mpira, sikia anawaita, hey, come on!
Maana
Tulieni, tulieni. Tulieni. Kile kitabu cha kwa nini alikuwa anawaambia watulie wale wachezaji?
Yaani anawaambia, si anawaambia watulize munkali, watulize munkali.
Watu mkali. Kuna kipindi walikuwa wanapigwa wanatafutana hao ndugu zangu, yani wanatafutana kweli kweli.
Kwani
Kuna wakati akajisahau leo akachukua na miwani na kofia akatupa. Akamwambia mbona akahesabu mbona mnashambulia, akamwambia basi acheni. Ya acheni.
alikuwa anawaambia acha kushambulia.
Waache, acheni.
Kwani mzee Masatu ngoja. Wewe unaamini nini mechi ya jana?
Mimi ninavyojua yanaweza kuwepo mahusiano mazuri kati ya sisi wa Tanzania na Sudani. Pia yeye akatubeba
Mahusiano mazuri yale. Kwa hiyo unahisi jana alikuwa mahusiano mazuri.
mazuri. Uwezo wa Yanga ni mdogo sana blaza. Kama ungekuwa na uwezo kushinda Yanga, kama ungekuwa na timu nzuri, kama kweli ingekuwa ni spirit ya kwao wenyewe. Wewe nani Ibenge shinda na Ally Kamwe, wanazurura wote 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 Mauritania kule wanazurura wote. Mtu na rafiki yake.
Sasa kwani mpira uadui? Wale walikuwa na shida lakini dakika 90 kila
Blaza, unataka pointi tatu, unataka kuondoka. Watasogea wale. Mbona kaja hapo kipindi anataka pointi tatu, kakaa pale nani pale? Nani hapa nini hapa? Lotana eh? Kakaa Lotana pale, mbona hajasogea mtu?
Yohana Rotana ba.
Na mazoezi anajua mwenyewe alikuwa anafanyia wapi. Mbona kuonyesha urafiki wako kuzurura nao hapa Dar es Salaam? Sio alikuwa hapa Dar es Salaam hapa.
Sasa akawa jua hata kule atawapiga tu.
Kufanyaje?
Kule alijua Mauritania pia atawapiga, niko nyumbani watanifanya nini hapa?
Watamfanya nini? Ule upole sijawahi kuona.
Wamemgeuka.
Ule kugeune. Lakini nimuonye tu Ibenge alichokifanya. Kafuga nyoka ndani ya chumba chake anampa unga, lakini kuna siku atamng'ata. Mashindano yanaendelea.
Kwani unamaanisha nini?
Mashindano haya yanaendelea. Anajaribu kujenga urafiki na watu wasiokuwa na shukrani.
Kwamba Yanga hawana shukrani.
Fanya urafiki na binadamu wote, lakini sio Yanga.
Kwa nini?
Yanga ana shukrani.
Kwa hiyo Ibenge katengeneza mahusiano.
Wala kafuga joka ndani ya chumba chake, baadaye itakuja kumng'ata. Sasa acha wakutane kwenye nusu finali, alafu utakuja kuona kinakwenda kutokea kitu gani.
Kwani ngoja, kwani mzee Masatu wewe uamini kama ile Yanga imempiga mtu dakika 90? Goli la Stephane Aziz Ki mbali mua.
Sasa ndio sema ukishashinda unaweza kuzungumza lolote, lakini sisi watu wa mpira tunajua.
Wewe unajua kwamba watu wamekaa mezani.
Mimi najua watu wa mpira tunajua. Sisi tunajua watu wa mpira, sisi tunajua watu wa mpira.
Mzee Masatu.
Blaza, sisi tunajua.
Kubali Yanga wameshinda
Ile haipingiki wala ifutiki.
ndani ya dakika 90.
Ndani ya dakika 90 wamepata goli moja la mwanzoni
Tena yule unayemwambiaga atumiaga mguu kama nini?
kama landa. Ndio huo huo.
Ndio huyo kapigia huo huo.
Lakini mwisho wa siku mtoto wake kaja mwisho mwalimu akasema wewe njoo kae huku pembeni. Lakini acha tuangalie kwa sababu bado mechi moja ya wao kupapachua, lakini kikubwa ni washukuru Kafu kwa timu zao zote kubwa zilizoanza kucheza raundi moja mechi moja kuingia kwenye group stage, zote zimeshapita zote.
Ndio. Zimeshapita. Alianza Ahali akaja Orlando Pirates.
Lakaja nani
Sasa nyie mko lili dogo hili.
zote hao wamebaki wadogo wadogo, hao waliokuwa wanacheza kajamba nani, wakina Yanga wakina nani, hao wote ndio wanahangaika kutafuta nafasi za kwenda, lakini wale wakubwa wote 10 wote wameshapita wote.
Lakini wao wako klabu bingwa.
Ufanyaje?
Wao wako klabu bingwa huko shirikisho ya CAF.
Mashindano ya nani? Basi
Ngoja msimu ujao mbadilishane muone.
blaza, Yanga sasa hivi ilipofikia imekuwa kama baba mwenye familia anaumwa.
Kwa nini?
Ukiona baba mwenye familia anaumwa anaanza kuita watoto walioko mbali waje, ujue hali ni mbaya.
Kwani kuna nini?
Nani? Hali ya Yanga bado ni mbaya.
Yanga kuna vipi?
Yaani ukiona mtu mgonjwa anaanza kuita wanawe, mnaanza kujua sasa mzee anaondoka, anataka kuja kugawa hata ulisi.
Anapiga watu 5-5 kwenye ligi.
Ligi gani?
Si ligi ya NBC.
Sasa mtu anabaki nafasi ya ngapi? Ligi imeisha, Simba na pointi 40, ana pointi ngapi? Nafasi ya ngapi?
39.
Sasa usizungumzie huku, hiyo kama nimekuambia kama stuli ya kusogeza tu. Ina miguu minne haiwezi kurefuka. Hapo ilipoiweka ndo hapo hapo.
Haiwezi kutembea mpaka uihamishe.
Na wakifuzu nawaonyesha ofisini kwako.
Ya, hakuna mashabiki wana huzuni, wanatembea kwa mawazo, hata kama wanagongwa na gari, wengi ukiangalia ni watu wa Yanga, kwa sababu mawazo yao yote yako kwenye robo finali, wakati timu kubwa zote zishamaliza matatizo hayo, wako kwenye kutafuta nafasi, kuangalia niende nafasi ya kwanza au nibaki ya pili.
Timu kubwa zinafuzu kibabe.
So tulishamaliza tayari,
Sasa ndio wao wanasubiri mpaka mwishoni, yani mnafikiria kwamba
ndio wakubali wadogo sasa wanajilingishaje na timu ya Simba? Wale ni wadogo.
wale ni wadogo.
Mimi nakwambia hivi, ndio tofauti inapokuja, kama nilivyokuambia, tofauti ya Simba na Yanga ndio hapo inapokuja, kwamba Simba ni mkubwa, kashatengeneza wigo wake. Ndio maana naambia watu Wasafi wakachukua historia ya Simba ndani ya maktaba pale na waisome Simba ni timu ya aina gani tangu 1935, ni timu ya aina gani?
36, 36.
36 ni timu ya aina gani? Hii ni timu ya maajabu yenye kufanya history kila baada ya miaka, kila baada ya muda. Sio, unaelewa?
Robo finali mara 6 mfululizo.
Ndio hao watu wanapiga kelele Wasafi na kuisema Simba vibaya, lakini kupelekwa Yanga kwenye kila ubingwa timu nne Tanzania ni nani?
Simba
Sasa Yanga hakuwepo.
alikuwepo. Tena naye mlikuwa mnambeba hivi.
Usifananishe sisimizi na Nainge kwamba eti wanafanana umbo lao ni sawa. Ili umbo kubwa, ili umbo dogo.
Hey. Hiyo baada ya kwenda robo yenyewe sasa.
Nani? Sasa brother, zaidi ya vilabu 800 na kitu, Simba anakwenda kuweka historia, timu ya tatu ku maintain status yake ya kwenda robo finali mara sita mashindano ya CAF.
Yanga wakifuzu kwenda robo na waleta kazini kwako, uliwaambia mahesabu kwenye calculator, wamemaliza calculator.
Na mpaka leo bado wana na sasa hivi ndo kabisa ndio umeongeza sasa hivi.
Wameongeza calculator.
Sasa bado nguvu.
Hata calculator sasa hivi zimeongezwa kwa sababu gani?
Una saba, mtu ana nane. Alafu anakuja nyumbani kwako.
Anakufa hapa goli 3-0, utaona.
Yuko wapi?
Aje huyo.
Changaba. Ah, sawa, acha tuone. Inawezekana.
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 Neno lako la mwisho kwa wana Simba sasa. Hili ndio ambalo nataka niliposti la kwanza kwa wana Simba.
Ah, wana Simba mimi ni waombe kwamba mechi yetu inayokuja ni ya kwenda kutupeleka sisi nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza inao ubora mkubwa kwamba unaanzia nje, unamalizia nyumbani, unaenda zako nusu fainali.
Unamalizia nyumbani.
Na sisi kwa kuwa tuko pot 1 CAF, ina maana miongoni mwa watu wanaotegemea kuchukua kikombe na sisi tupo. Sasa mechi ile tukaidhihirishia Afrika kwamba haijafanya makosa, kwamba kutufanya sisi kuwa pot 1 kwenye mashindano haya tuende. Natoa mfano ule ule kwamba wale section wale wamekwenda kununua tiketi zimeisha wakati na uwanjani hawaendi uwanjani, lakini wamenunua tiketi zote zimeisha na wamekaa majumbani kwenye TV.
Na wanajua uwanjani hawaingii. Ndio. Hawaendi.
Lakini kwa nini? Hiyo ni kuonyesha mapenzi makubwa na sapoti kubwa kwenye timu yao. Sisi tujipe katika hilo, wala Simba ni kukumbushana tu, kwa sababu ndio utamaduni wetu kwenda mpirani. Lakini hebu tukumbushane, twende tuvae jezi zetu vizuri, tupendeze.
Iwe tarehe 19 ya kihistoria.
Hiyo tarehe 19 iwe kizo ya kihistoria. Tunakwenda mtu anakufa goli 2, goli 3, tunakuwa na pointi 13, mambo yanaendelea. Si kuongoza kundi ni vitu vya kawaida kwetu.
Na mkijaaga waga wanakufa nyingi.
Na tukisha ajaa tu wale wachezaji wanapata mzuka wa kufa mtu. Unanielewa? Lakini hilo mimi niliombe sana kwamba wana Simba leo tuna wiki nzima, tumeanza leo Jumatatu ya leo, kama kuna uwezekano Simba naanza kuuza tiketi, waanze kuuza na kila mtu aende mpirani. Sawa ndugu zangu, nimesikia wanafanya bure. Nasikia mechi ya mwisho wanafanya bure kwa sababu wewe Yanga fungua mlango wazi sasa.
Yanga.
Waambie hata waanze kuingia kuanzia leo mpirani. Mechi si Jumamosi? Waanze kuingia leo, hawajai uwanjani Yanga.
Yaani waanze kufungwa Jumatatu.
Leo fungue milango, ambia watu waanze kuingia mmoja mmoja, ndonyo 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 mpaka Yanga hawajai mpirani.
Bure. Bure hiyo.
Bure hawajai. Na labda wafanye mpango wa supu ndani. Ukiwaambia supu, ukiwaambia kutakuwa na supu, uwanja utakuwa mpaka Chalinze watatoka, Morogoro watatoka, Iringa watatoka, watakuja kujaa mpirani.
Watokea Chalinze.
Lakini ukweli ninachotaka kueleza wana Simba ni waombe sana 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 mechini ya kwetu. Kama tunaweza kwenda Simba Day tukajaza uwanja, ni sisi wenyewe wana Simba wenyewe tunaitana na ni sherehe.
Na ni sherehe.
Sasa tuigeuze hii kama tunakwenda kwenye Simba Day ya pili ya sisi kutupeleka wapi? Tulisha qualify, hatuna shida, hatuna cha kupoteza.
Muongoze kundi sasa, muonyeshe watu kwamba nyewe potiwani.
Tuongoze kundi kwamba sisi kwanza, wewe Mwarabu umetufunga kwa bahati mbaya. Goli la Shabalala tunakwenda kulilipa hapa kwamba na sisi tuchukue pointi 3 kwako. Itakuwa vizuri. Tutakuwa tumepoteza mechi moja. Tutakuwa tumepoteza mechi moja.
Na kupata suluhu moja.
Mmeshinda moja.
Kwa hiyo utakuwa katika kwenye wastani mzuri. Nimshukuru Genius David Fadlu kwamba anajaribu kutengeneza kitu ambacho jana ndo aliniacha huyu mwalimu.
Wewe.
Ile mwalimu mimi atakuja kuniua.
Kwa nini? Alifanya fanyaje?
Mwanangu, ile sabu kwanza sikuitegemea. Unanielewa?
Ya Elia Mpanzu akatia Ladack Chasambi.
Kamtoa Elia Mpanzu, akamtoa Laziki Chasambi, kamtoa Kagoma, kamuingiza Ferdinand Mavambo.
Akamtoa Kagoma, akatia Deborah. Wewe.
Yaani ile Mavambo, wanasimba tunatenda dhambi sana.
Kwa nini?
Sana. Ile heshima aliyopewa Mavambo wakati anainuka na Waangola wachache waliokuwemo. Waangola wote wamesimama uwanja mzima wanapiga makofi. Kwa heshima aliyokuwa nayo yule mwanaume yule.
Deborah Fernandez Mavambo jezi namba 17.
Mimi nilikuwa sijui kama ni Mwangola yule, unajua.
Hivyo We.
Hata ngo sijui. Naona bana, wamesimama wanampigia makofi.
Kweli?
Mwanaume anaingia na kwa mwalimu akasema hapana.
Eh?
Kibu njoo kwanza hapa. Aingia Agostino Agajefa kwanza kanifanyia kazi yangu.
Mchezaji unampendaga wewe huyo.
Mtu mara kapigwa kanzu, mara kapigwa tobo, mara imekwenda inarudi.
We.
Ule cha sabi utafikiri labda kichasabi utafikiri labda naye labda ni Ivory Coast. Kumbe ukicheza watu wanaojua nawe unajua. Jana alikuwa anazigusa anaziachana kwenda kwenye 18.
Wewe.
Ina maana ile kama Ateba angekosa ile goli, ule ngoma alikuwa anaisubiria ule bwana mdogo. Labda Chasambi alikuwa anaisubiria, alikuwa ameshajiposition tayari. Nimpe sifa mwalimu kwamba mechi kwanza za away anajaribu kuwajenga kwa wachezaji wake na kuambia nini wanachotaka. Lakini ndio maana mimi nataka kusema hii, nalisema kwa moyo mkunjufu na bila chuki. Uongozi wa klabu ya Simba umtazame sana Che Malone.
Che Malone Fondoh,
Amtazame sana, ni kipenzi cha Watanzania, ni mchezaji wetu,
kipenzi cha wanasimba.
lakini lazima tuwe na kujiridhisha. Hizi mistake zimezidi, ama makosa yamezidi. Je, ya kibinadamu au kuna namna
Mzee Masatu anaomba uongozi wa Simba ukamchunguze beki wakati Che Malone Fondoh. Mistake zimefanyaje?
zimezidi?
Hawakubaliani na madhaifu yale.
Zimezidi. Na hata kama hivyo basi watafute namna ya kumwanzisha, asianze, akae kwenye benchi, asubiri mtu achechemea aingie. Tujue kwamba hatuna mtu wa kuweza kututibia ile. Akiona mtu anachechemea ndo ainuliwe kwenye benchi. Hatuwezi kuwa tunakaa roho juu tukimwona yeye kila mara tunawaza tunafungwa sasa hivi kwa sababu ya Fondo. Naye amegonga kwa forward wa simu wa timu pinzani. Kwa hiyo wale timu pinzani wanakuwa 12 baada ya 11.
Kwa ngoja tukubaliane mzee Masatu. Mechi ya Al Hilal na Yanga tunaipa kichwa kipi cha habari? Mimi nataka kichwa cha habari sasa. Ibenge kafanyaje nikaandike?
Hiyo ni diplomasia. Kaandika diplomasia, mahusiano mazuri ya Sudani na Tanzania yamekwenda kututengenezea uwiano.
Nikaandike diplomasia.
Diplomasia, mahusiano mazuri ya Sudani na Tanzania yametunufaisha, yametunufaisha.
Yamewanufaisha.
Kwa hiyo hakuna namna.
Sasa wakimfunga MC Alger usije ukasema kama mahusiano mazuri ya Tanzania na Algeria.
Mimi najua kwa nini Yanga anakwenda kumfunga SA Alger. Najua.
Niambie sababu.
Ha? Mimi najua nani?
Au nizime kamera kwanza. Nizime kamera.
Mimi sinaijua Tanzania, nimezaliwa Tanzania, naijua.
Hatari.
Yani mamlaka yao waone Simba aende alafu yasiende. Hakudanganya nani?
We.
Hilo lishaisha kwamba mahusiano mazuri ya Sudani, na yeye Ibenge alisema atachagua mtu wa kwenda naye, kamchagua. Yeye Ibenge sikatangaza hadharani kwamba nitachagua mtu wa kufanyaje?
Wakaondoka naye.
Wa kuondokana na kwetu tumeona sababu kwa kila watoto akipiga mpira akitaka kwenda kwenye goli la Yanga anapiga kelele.
Amemchagua Yanga.
We, come on. Hey! Anawatuliza wale vijana.
Kila akitaka kupiga on target.
Kila ukitaka kupiga unitake wakamwambia we.
Rudisha.
Akwa kama shambani na hamia ndege wanakula mpunga. Rudisha. Sasa haya mahusiano ndio yamesababisha, lakini kama ungekuwa ni mpira sasa hivi anatafuta kushinda Msudani yule, tungekuwa tunazungumza mengine sasa hivi.
Kuna lingine au tufunge kichwa cha habari sasa.
Mimi kwa leo tunatosha kwa sababu tuweze kuzungumzia sana.
Msalimia Ahmed Ally basi.
Ahmed Ally amepambana sana.
Sasa hii hapa ndo anakuja tena.
Ahmed Ally namjua na mapenzi makubwa na klabu ya Simba, anaipambania na hii anatakiwa wanasimba tuite kwa pamoja mapema tukaweke historia katika uwanja mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho ni ya sherehe Haina mkali, lakini inatupeleka sehemu ambayo tunapotaka sisi. Sababu kama tunaongoza kundi kwanza moja Ahmed Ally awaambie kwamba sisi tuko port 1 na kama port 1 nitoka tuongoze kundi kama CAF walivyodhamiria sisi kutupa port 1 kwa ukubwa wetu, si ndio? Tukajaze uwanja.
Djigui Diarra mchezaji unayempenda anakusalimia. Amerudi kwenye kiwango chake amesema.
Kwa jana mimi jana alikuwa likizo. Kuna kazi yote alifanya jana kweli? Jana hakuna hata mpira mmoja uliopigiwa golini.
Diarra.
Diarra alikuwa anabaka kama panzi pa, anausubiria wenyewe mpira ukisimama anaubaka. Kile ukipigwa jana alikuwa hakuna kashikashi aina yoyote, hakuna.
Kwani ngoja mzee Masatu wewe umechukia sana jana eh?
Ha?
Jana umechukia sana mechi ya Yanga hiyo.
Nimechukia kwa sababu itikadi yangu katika maisha yangu nimeweka, sitaki kuona macho yangu Yanga anafunga nikiwa naangalia mechi. Sasa jana lakini na nikazima na TV nilivyomuona Ibenge, kila wachezaji wakitaka kwenda mbele wachezaji wake anawaita kuwarudisha nyuma.
Umeangalia na ameshinda.
Kaona sio mbona nikalale zangu. Sababu kitu nilichokuwa nakitafuta kimeshaishi. Hakuna namna.
Wewe nilikuwa na mzee Masatu nikipiga naye story za kile ambacho kimetokea jana, lakini umesikia utabiri wake na kile alichokizungumza. Kikubwa ambacho nimekibeba ni jumbe zake tatu. Wa kwanza akisema ya kwamba anawaomba mashabiki wa Simba wakaujaze uwanja, akitoa mfano wa timu kutoka Tunisia Sfaxien waliujaza uwanja pasipo kuruhusiwa kuingia uwanjani, kwamba ni mapenzi makubwa sana walioonyesha dhidi ya timu yao. Lakini ujumbe wake wa pili, Che Malone Fondoh achunguzwe, achunguzwe. Ujumbe wake wa tatu, diplomasia imeamua mechi ya jana.
Mahusiano mazuri. Au mahusiano mazuri hakuna shida. Tuko pamoja kaka.
Diplomasia imeamua.
Imeamua diplomasia. Mahusiano mazuri ya Sudan na Tanzania.
Yanayofuata mahusiano mazuri kati ya Algeria na Tanzania.
Hapo ndio kwenye kazi sasa. Hapo ndio kwenye kazi.
Shukrani sana kwa kutufuatilia, usisahau kushare, comment nije kumsomea mzee Masatu comment zake. Comment hapo nije kumsomea. Alisema kalkuleta, kasema sasa hivi wananchi wamenunua mbili mbili.
Na hiyo waweza kwenda mili mbili wanazo sasa hivi. Ni shughuli ngumu. Huko alikokwenda ilikuwa afadhali, mechi iliyobaki ni ngumu ya Dar es Salaam sababu Waarabu hawaaminiki. Unaweza ukafanya hesabu zako nao wakaja na hesabu zao vipi? Na ikawa shida.
Ikawa shida.
Lakini acha tuangalie itakavyokuwa.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.